Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ambao si Waislamu, amani ya Mungu iwe kwenu. Leo darasa letu kwenye mafunzo ya Biblia wasopewa Wakristo, tutazungumzia kuhusu Nabii Ismail alayhi salatu wassalam, mwana wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, nduguye Nabii Ishaqa alayhi salatu wassalam. Katika makanisa Wakristo hudanganywa kuwa Ismail si nabii wa Mungu. Wakristo hudanganywa kuwa Ismail hakumurithi Ibrahimu. Wakristo hudanganywa kuwa Ismail kalaaniwa eti ni mtoto wa zina. Na ni Wakristo wengi wanaodhani kwamba Ismail ni kweli kabisa kalaaniwa, si nabii, si hakumrithi Ibrahimu, si mtoto wa haki, hana haki yoyote mbele ya Mungu. Lakini Wakristo fahamuni kwamba habari hii hata kwenye vitabu vyenu hakuna, bali kinyume chake ndiyo ukweli. Husda na chuki walionayo Wakristo, viongozi vya madini ya Kikristo dhidi ya Uislamu inawapelekea kumvunjia heshima nabii wa Mungu Ismaili alayhi salam, kwa sababu wafahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mwalimu wa Uislamu, anakuja kutokana na Nabii Ismaili alayhi salam ambaye ndiye babu yake. Kwa hiyo wakimchafua Ismaili watakuwa pia wamemchafua Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama, na hivyo wanadhani kwamba watakuwa wameuchafua Uislamu. Makanisa mengi yanahubiri kuwa Ismail ni mtoto mlaanifu, mtu mwenye laana, ndiyo maana apigana, ndio maana kafukuzwa, ndio maana hivi, ndio maana hivi, ndio maana hivi. Lakini je, Biblia kweli Ismaili ni mtoto wa laana? Kwa hilo tutasoma mafungo mawili katika Biblia. Fungo la kwanza linapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 16 aya ya 6 mpaka ya 11 inayosema:
Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kwenda Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako.
Hapa ni katika Biblia, kitabu cha Wakristo kinachodhaniwa na ndugu zetu Wakristo kuwa ni kitabu cha Mungu, ambacho kinaleta habari ya malaika wa Mungu na Hajiri mamaye Ismail alayhi salam. Habari ni kwamba Hajiri aliyekuwa amemkimbia Sarai mke wa Nabii Ibrahim alayhi salam kwa kule kuteswa alikoteswa kwa sababu ya wivu wa wanawake, kule Sara hazai alafu Hajiri azaa. Basi Hajiri kamkimbia bibi yake Sara ambaye alikuwa mke wa Nabii Ibrahim. Alipokimbia, na kwa sababu ya utukufu alokuwa nayo, Mungu kamtumia malaika. Malaika mwenyewe amekuja kumwambia, usijali mateso yanayokukuta kule, bali wewe rudi kwa bibi yako Sarai ukajinyenyekeze.
Na habari kubwa ulionayo ni kwamba unao ujauzito, utamzaa mtoto mwanamume, mwite jina lake Ismaili. Neno lenyewe Ismaili maana yake ni Mungu amesikia mateso yako. Vipi mtoto aliyelaaniwa na Mungu? Vipi mtoto anayekuja kutoka kwenye laana apewe jina linaloitwa Mungu asikia? Wakristo wengi duniani wanampa Yesu sifa ya uungu kwa sababu ya kuitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Kwa kuitwa tu Mungu pamoja nasi, Wakristo wamfanya Yesu kuwa Mungu. Ismaili hapa ama Ismaeli hapa aitwa Mungu asikia. Lakini sisi hatujasema Ismaili ni Mungu, ila mwanzo inaonekana kwamba Ismaili ni mtoto ambaye Mungu kamtaka kabla hajazaliwa, na akaleta bishara kwa mama yake kwa njia ya malaika. Na jina lake Ismaili si jina la ubinadamu, ni jina lililokuja kutoka kwa Mungu mwenyewe, akampa malaika, malaika akamletea mama yake, akamwambia umwite jina lake Ishmaeli, kwa maana Mungu asikia. Na alipozaliwa Ismaili na kukua Ismaili, hakuna eneo yoyote katika Biblia ambako ametajwa kuwa kalaaniwa. Wale wale wapasta wanaokufundisheni makanisani kwamba kalaaniwa, waombe ni aya gani, ni andiko gani, ni msemo gani katika Biblia unaoeneza kuwa Ismaili kalaaniwa? Lakini sisi tuiulize Biblia, je, kweli katika Biblia Ismaili kalaaniwa? Biblia inasema hapana, Ismaili hajalaaniwa. Kinyume chake, Ismaili ni mtoto mwenye baraka. Tutasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 17 aya ya 20 inayosema,
Na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana. Atazaa masayidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu.
hapa andiko la Biblia kitabu cha Wakristo liko wazi, linasema kwamba Mungu mwenyewe ndiye mwenye kumwambia Ibrahimu kwamba kwa ajili ya Ismaili nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha sana sana. Kwa hiyo Mungu katika Biblia, kama wanavyodai Wakristo ni kitabu cha Mungu, Mungu mwenyewe katika kitabu chake amaliza kwamba Ismaili ni mtoto mwenye baraka. Kwa hiyo kitabu chako kinasema Ismaili kabarikiwa, wewe katika kanisa unafunzwa Ismaili kalaaniwa. Mkweli nani? Hebu Mkristo kidogo muulize pasta wako, kwa nini mfundishwe Ismaili kalaaniwa wakati kitabu chenu kinasema Ismaili kabarikiwa? Au tumkubali nani baina ya pasta au padiri au shemasi au askofu au yoyote atakayekuzungumzia habari za laana ya Ismaili? Au tumkubali tukikubali kitabu chenu wa Kristo kinachosema Ismaili hajalaaniwa bali kabarikiwa? Zile habari za kwamba Ismaili kalaaniwa zinakuja katika Biblia kwa njia ya husda na fitna na roho mbaya dhidi ya Uislamu. Wanataka kumdhalilisha nabii wa Mungu, kiumbe cha Mungu, mtu mtukufu, mtu maarufu ambaye kapewa baraka ya Mwenyezi Mungu. Jina lake limekuja kutoka mbinguni kwa Mungu kuja duniani na malaika, kwa sababu wadhani kwamba watakapomvunjia heshima basi watakuwa wanavunjia uzao wake wote heshima, na ikiwa uzao wake utavunjwa heshima, wanadhani kwamba pia atavunjika heshima Mtume Muhammad ambaye ni mmoja katika watoto wake katika uzao wake. Na ikiwa Mtume Muhammad atavunjiwa heshima, Wakristo wanadhani kuwa dini yake Uislamu utavunjiwa heshima. Lakini fahamuni, Uislamu hauvunjiwi heshima kwa sababu ninyi mmedhani kumvunjia Mtume heshima, kwa sababu Uislamu ndiyo uhaki na ndiyo dini ya manabii wote waliotangulia, Ismaili, Ibrahimu, Ishaka, Yesu na Muhammad. Hawa wote walikuwa Waislamu na hakuna yeyote katika wao ambaye kalaaniwa. Hata Ismaili mwenyewe hajalaaniwa. Andiko la kitabu chenu liko wazi, lakini muulize swali hili pasta wako, shemasi wako, askofu wako, kasisi wako, padiri wako, Papa na hao manabii mlionao leo, mchungaji pia muulize, kwa nini mnatufunza sisi kwamba Ismaili kalaaniwa, lakini katika Biblia Ismaili kabarikiwa? Ama je, Mkristo, umewahi kusoma ya kwamba katika Biblia Ismaili kabarikiwa? Je, ulilifahamu hili? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.